Na suala la ukeketaji limekuwa donda sugu miongoni mwa jamii ya Wapokot. Hata hivyo, shirika moja lisilo la kiserikali la Action Aid limeanza kutoa mafunzo na uhamasisho kwa jamii hiyo kuhusu athari za ukeketaji, jambo ambalo jamii hiyo imeanza kulikumbatia na kusema kwamba sasa wameanza kuwa na mabadiliko na haswa kwa mtoto wa kike.
Tumepoteza wasichana wengi kwa sababu ukeketaji wa hapa inakuanga ni ngumu sana. So mara nyingi wengine wanakufa wakiwa huko, alafu tena wakati mwingine wakati wanaenda kujifungua kuna wengi sana wanakufa kwa sababu wanakuwa na shida ya kujifungua, na kwa sababu hospitali pia ni mbali, hawezi kufika. Alafu jambo lingine ni kwamba unakuta ya kwamba wasichana wanakaa hawako wanaolewa mbeleni, hawako wanaolewa kabisa mpaka uende, so inabidi waende, hata wale watoto ambao wako umri mdogo wanaenda.
Ukeketaji ya wasichana imepunguza kidogo, lakini kuna hawa watoto wenye wamekuwa saizi, tungetaka tuwapate mafundisho zaidi juu tumeona effect ile changamoto wamepitia kulingana na hii early marriage. Watoto wengi wamepitia changamoto mingi sana.
Wasichana wanapokeketwa wanajiona kama wamekuwa watu wazima. Wengi wao wanaacha shule, wanatoroka kwenda kuolewa na watu wa vijiji. Serikali ingeweza kutujengea madarasa yote boarding school, ili hao wasichana waletwe wakae shule ili kuweza kuepuka ukeketaji.
Tukitaka kila mmoja aishi vizuri, ni hii elimu isikatikie tu mahali moja, au tusiwe na baria kwa kuishi. Tuone tukichangamana, tukikaa pamoja na jamii zingine, na hii jamii hasa wale wamesoma, tuweke mashule karibu karibu.
Naam, na kwa taarifa hii ya kuvunja moyo ni kwamba msiba wa pili umeripotiwa baada ya maandamano.